Karibisa.
Yes, thank you very much. Mimi kwa majina naitwa Hussein Muhammad from Northeastern, na mimi niko kwa broad based government na niko kwa two term. Yangu ni machache. Ile maendeleo tumepata mwaka hii, barabara tulikuwa hatuna kutoka Mandera, Kutulokoche, Takaba, Oluko mpaka Isiolo, Wajir tumepata. Hiyo ilikuwa si story, ni vitu ilikuwa implemented.
Usonge karibu na mic kidogo.
Oh yes. Mimi kwa majina naitwa Hussein Muhammad kutoka Northeastern. Yale tumesikia Mheshimiwa Ruto alikuwa anazungumza, His Excellency the President, ya kuhusiana na barabara kutoka Mandera, Oluko, Ijara, Habaswein mpaka Isiolo, Modogashe. Hiyo ni kitu iko na ni si story, ni kitu imekuwa implemented na barabara hiko, na sisi kama watu wa kazi wa huko, kwanza tunataka kumshukuru sana His Excellency the President kwa kuimplement hiyo kitu alikuwa anazungumza, kwa sababu nasikia watu wengine wanasema, oh, hiyo ilikuwa ni story. Si story, ni kitu iko. Ya pili, nilikuwa nataka kumshukuru pia His Excellency the CS Duale kwa kukaa ngangari katika ile mahali Woria wanapata impact. Sasa tumepata kitambulisho. Mwaka mingi tulikuwa tunasumbuliwa, tunaambiwa ati oh, tunaenda vetting, ati mumetoka boda, nyinyi ni watu wa huko. Kupata kitambulisho ilikuwa ni shida, lakini saa hii siku hizi hata tunapatiwa hapa kwa barabara, tunaitwa tunaambiwa wale wana wakuje na wanapata, kwa sababu tumekuwa Wakenya kama Wakenya wengine. Mambo ya kubaguliwa imewekwa kando. Kwa hivyo sisi kama watu wa Northeastern tuko nyuma ya Ruto 100% na tuko nyuma ya Raila 100%. Na nataka niseme hivi, His Excellency the former Prime Minister, tunataka ukae hapo. Hii mambo ya Sifuna hii ya kusema mara sijui ni one term, mara sijui ni hivi, awachane naye. Tukae hapo, ile serikali inakuja, kwa sababu kuna hii serikali inakuja na ni lazima tumalize hii two term. Hatutaki kukosa wewe ndani, kaa hapo ndani, ndio hii two term ikikuja at least tuweze kuwa na bargain kubwa kuliko hii ya sahi. Kwa sababu hiyo mimi nataka kusema, nimeona hata Mr. Sifuna ni kama juzi alisema kidogo amerudi. Kama amerudi, tunamua ile kitu tunamuadvise asizungumze maneno yake, asikie baba vile anasema. Hii kuamka tu asubuhi unaona ati wewe ati sisi ni wengi, sisi sijui. Saa hii hata sisi ni wengi, nafikiria tuko na karibu milioni 3 kura, vitambulisho tumepatiwa ya kutosha, hata sisi tuko milioni 3. Kwa wale watu wanafikiria hao ni wengi kuliko wengine, ni kitambulisho tu ndo tulikuwa tuna, sisi ni wengi. Kwa hivyo tunataka kusema Mr. Sifuna, hata tunajua Waluhya ni wengi, lakini please pata advice kutoka kwa baba. Usiamuke tu asubuhi uzungumze vile unataka. Ya tatu, nataka nishukuru serikali ya constituency level, tukianza na the new MCA wetu wa Huruma, naona anafanya kazi usiku na mchana. Wakati tuko na CS MC hapa, hata hana habari vile Huruma inaenda, lakini utapata Mr. Tila usiku na mchana anazunguka, anahakikisha kama kuna matanga, kama kuna nini. Hakuna siku unapata ati yeye yuko nje, yeye 24 hours utampata na kitabu na kalamu. Wakati tuko na MC hata hana habari vile kunaendelea. Ya pili, nataka nishukuru our MP Anthony Oluoch kwa yale kazi amefanya hapa. Sasa zamani tulikuwa tunategemea Ndururumo High School. Saa hii Valley Bridge tuko na high school. Tuko na high school hapa Huruma. Sasa hata hakuna mambo ati ya congestion ya skuli, ati mtoto ni lazima kuje Ndururumo, ni lazima sijui aende wapi. Tuko na high school all over the constituency. Kwa hivyo kama ni kazi imefanyika, Bwana Wakili, tunakushukuru kwa yale kazi umefanya. Kama ni barabara, naona hata Ngei, zamani Ngei huwezi pita, kichorochoro kila mahali, nyumba ni za mabati, lakini sasa kuna hata barabara.
Kwa hivyo hapa kwetu naona ni kama tumemaliziwa. Sisi barabara hatuna shida naye sasa. Tuko na barabara kutoka hapa Ndururumo mpaka kuteremka huko chini. Tuko na ya Kiamaiko ya kupanda juu. Sisi wakazi wa hapa Kiamaiko kwanza tunakushukuru sana kwa yale umefanya. Lakini nataka kusema Mheshimiwa Anthony Oluoch, kuna siasa ingine ya peni mbili na ndururu ile haiwezi fanya kitu yoyote, lakini inasumbua sumbua watu. Hii barabara, hii skuli ya Valley Bridge. Valley Bridge juzi kulikuwa na shida ya mwalimu kuleta kukanyaga kitabu ya Kiislamu, ikaleta shida, deski zote zikaenda. Tunaomba kama inawezekana tuweze kupata, kwa sababu wazazi wameenda wameekelea pesa kidogo, ile pesa hazijatosha, deski naye ziko kidogo, ziko chache, na hapa hivi sisi tunazaa usiku na mchana, watoto ni karibu milioni 1. Sasa tunaomba desk please, kama inawezekana. Kumalizia, ninataka kuambia kushukuru pia Bwana OCS. Hii Nairobi mzima hakuna mahali kuna maandamano kama hapa. Hapo mimi maandamano ya hapa hata itangazwi. Unapata tu asubuhi watu wanatembea na panga. Kwa hivyo sisi tunataka kupongeza Bwana OCS kwa sababu kila asubuhi anapatana na maandamano ile haijatangazwa, inakuja mpaka kwa gate ya polisi. Unapata wanakuja hapa na sijui hii polisi mbeleni tulikuwa na hizi nyumba za mabati. Anthony Oluoch alitufanyia kazi akatuwekea fence na akatujengea nyumba ya kisasa, ambapo sasa sijui ni watu wametoka wapi, kwa sababu si mtu wa kawaida kuja kubomoa mahali kama hii. Wewe una akili mzuri. Kwa hivyo tunataka kumpongeza Bwana OCS kwa ile kazi anafanya, kukutana na hii watu bila barua yoyote kila asubuhi. Sisi kama wazee wa Kiamaiko sasa tumekaa chini, tumesema Kiamaiko mambo ya maandamano, kwa sababu hapa sisi tulikuja kazi. Maana ya mambo ya maandamano isimame, watu waendelee kufanya kazi. Na ule mtu, hii ni free advice ninawapatia kwa wale watu wametoka Madoya, wametoka Mlango, wametoka sijui wapi, sijui Dandora. Wewe unaona hapa sasa imekuwa ni namba 10 ile ya zamani, ati no zone, ati hapa hakuna mtu anapita. Please, hiyo kichwa yako chungana naye, itaenda. Hiyo kichwa itaenda. Oria wameamua mtu akiingia hapo ni kichwa, si kesi, ni kichwa inakatwa. Kwa hivyo please, kama unataka kufanya maandamano, tuendelee kufanya mahali ya zamani huko. Yangu ni hiyo. Asanteni bwana chama.